Inua mikono yako juu, sema nitamiliki pesa
Nitamiliki pesa kwa kufata kanuni.
kwa kufuata kanuni. Inua mikono yako juu, sema nitamiliki pesa kwa kufuata kanuni.
Nitamiliki pesa kwa kufata kanuni.
Piga makofi, omba mara moja katika jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu Kristo nitamiliki pesa zangu kwa kufuata kanuni. Kanuni ya pesa kwa jina la Yesu Kristo. Mwisho wa mwaka huu lazima nimiliki pesa zangu, pesa nyingi nyingi, mabilioni ya pesa, matilioni ya pesa. Nitafuata kanuni ili nimiliki pesa zangu, ili niende ile hazina ya pesa zangu.
Sijaona watu wanaomba, piga makofi, omba, sema lazima nimiliki pesa.
Lazima nimiliki pesa kwa jina la Yesu Kristo. E Mungu wa baba yangu, nisaidie leo nimiliki pesa zangu kuanzia leo mpaka Jumapili, lazima kieleweke, nimiliki pesa.
In the name of Jesus.
Amen.
Inua mikono yako juu, sema kila kanuni iliyozuia pesa katika maisha yangu leo ninaikataa na kuiondoa katika jina la Yesu.
Kila kanuni iliyozuia pesa zangu katika maisha yangu leo ninaikataa na kuiondoa katika jina la Yesu.
Piga makofi, omba mara moja katika jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu Kristo, kila kanuni iliyozuia pesa zangu kwenye maisha yangu leo naikataa, leo naikataa, leo naikataa, leo naikataa na kuisalambatisha hiyo kanuni na iharibu isiwepo tena. Kila kanuni, hiyo kanuni ya manuizo iliyofanyika ili.
In the name of Jesus.
Amen.
Sema amina kubwa nisikie.
Amen.
Napoongea na wewe ongea na mimi. Sema amina kubwa nisikie.
Amen.
Punga mikono yako juu namna hii niweze kuona mara moja.
Amen.
Namba moja, napenda wa kwanza ujue ya kwamba hakuna maisha bila pesa. Sema amen.
Amen.
Na pesa ina macho, pesa ina kinywa, pesa ina nywele, pesa una mdomo, pesa una masikio, pesa ina pua, pesa ina miguu, pesa ina tumbo, na zaidi sana pesa ina akili zaidi ya mwanadamu.
Oh yes. Yes sir. Yes sir. Yes sir. Oh yes. Amen. Oh yes. Amen. Ah.
Maana pesa ni roho. Sema amina kubwa nisikie.
Amen.
Hivi naongea na watu wanaonielewa ndani ya nyumba.
Yes, sniper.
Kanyaga chini, sema financial dominion.
Financial dominion.
Am I talking to somebody?
You are talking out.
Kwa hiyo ni lazima mpaka ujue pesa imesimamia wapi, na ni lazima mpaka ujue pesa inafanyweje au pesa inapatikana kwa kanuni gani.
Aha. Oh yes. Aha.
Ndipo utakapofanikiwa kuwa na pesa na ndipo utakapofanikiwa kuweza kuchomoka katika maisha yako.
Yes sir. Amen.
Wewe unayenisikiliza na kutazama katikati ya Eagles Television, nimekuja na upako wa kumiliki pesa zako.
Yes sir. Oh yes.
Na nisikilize, ana heri yule ambaye anafundishwa na anayashikilia mafundisho na kuyatendea kazi, maana huyo atakuwa heri katika kuingia kwake na kutoka kwake.
Aha. Yes sir. Amen.
Nimekuja na pesa mikononi mwangu.
Amen.
Katika jina la Yesu pokea pesa.
Napokea.
Katika jina la Yesu pokea pesa. Kwa jina la Yesu pokea pesa.
Napokea. Napokea.
Am I talking to somebody?
We are taking house.
Pesa ni hazina ya kipekee sana ambayo Mungu amezawadia katika maisha ya mwanadamu.
Aha. Oh yes.
Baada ya wokovu, kinachofuata ni pesa.
Aha. Amen.
Hivi naongea na watu ndani ya nyumba.
Yes sir.
Baada ya wokovu kinachofuata ni nini?
Ni pesa.
Ni pesa. No money, no friend.
Yes sir.
Yaani hakuna pesa, hakuna rafiki.
Amen.
Kwa lugha nyingine, no money, no life.
Yes sir.
Hakuna pesa, hakuna maisha.
Yes sir.
Kwa lugha nyingine, no money, no health.
Yes.
Hakuna pesa, hakuna afya. Kwa lugha nyingine, no money, no joy.
Amen. Ah.
Hakuna pesa, hakuna furaha.
Yes sir.
Kwa lugha nyingine, no money, no marriage.
Hey.
Hakuna pesa, hakuna ndoa. Kwa lugha nyingine, no money, no success.
Yes sir. Ah.
Nimekuja kutangaza utakuwa na pesa katika jina la Yesu.
Amen.
Hivi naongea na watu hapa.
Yes, sniper.
Sasa fedha siku zote inaongezwa na inaongozwa na inaongezwa na kanuni maalum.
Aha. Ah. Oh yes.
Inua mikono yako juu, sema kanuni maalum.
Kanuni maalum.
Mimi sijui kama leo umekuja nikuponye, lakini kabla sijakuponya nataka nikupe siri ya magonjwa yako.
Yes, sir. Oh yes.
Wengine hamjarogwa, wengine mmekosa pesa, mmeishi maisha yasiyokuwa yenu.
Yes sir.
Watu sijui wananiangaliaje hawa.
Ah.
Hivi naongea na mtu mmoja hapa.
Yes, sniper.
Wengine mmeishi maisha ambayo hamkustahili kuishi,
Yes sir.
kwa sababu without money
Yes sir.
there's no life.
Ah.
Bila pesa hakuna maisha.
Yes.
Sema mimi nakubali nisikie.
Amen.
Sema mimi nakubali nisikie.
Amen.
Kwa hiyo pesa inaongozwa na inaongozwa na kuongezeka kwa kanuni maalum.
Oh yes. Aha.
Na ukishindwa kuzingatia hizi kanuni, utapata madhara kwenye afya yako, utapata madhara Kwenye familia yako.
Ah. Oh yes. Yes, sir.
Utapata madhara kwenye kazi yako.
Oh, yes.
Utapata madhara kwenye familia yako.
Yes, sir.
Lakini pia utapata madhara katika huduma au chochote kile ambacho unakifanya.
Yes, sir.
Kwa sababu pesa ni roho.
Yes, sir.
Na pesa inaongozwa.
Yes.
Na pesa inaongezeka kwa kanuni.
Aha.
Hivi naongea na watu ndani ya nyumba?
Amen.
Naongea na watu ndani ya nyumba?
Yes, sir.
Tatizo la kipesa kwenye maisha yako inaweza ikasababishwa na uelewa wako mdogo kuhusiana na pesa.
Oh, yes. Yes, sir.
Hasa sisi tulioko kanisani. Uelewa mdogo.
Yes.
Ule mlango mdogo wa ufahamu kuhusiana na pesa ambao unasababisha mlango mdogo wa muda wa kuishughulikia pesa. Sema amina kubwa nisikie.
Amen.
Wiki hii nimekuja kuondoa hilo tatizo juu yako.
Amen.
Hii kuna mtu mmoja ananielewa?
Yes, sniper.
Kanuni hizi za pesa ni sawa na kanuni za uvutano.
Aha.
Kanuni zinazovutana.
Yes, sir.
Kwa mfano, mimi au wewe, mtazamaji wangu, ukipanda juu ya mpapai na ukakalia matawi ya mpapai, ukitarajia kwamba matawi ya mpapai utakushikilia.
Yes, sir. Oh, yes. Yes, sir.
Angalia kanuni ya mvutano inakataa.
Yes.
Inasema mwanadamu mwenye uzito hawezi akakalia tawi la mpapai na akadumu kukaa juu.
Yes, sir. Oh, yes. Yes, sir.
Hawataka kunielewa.
Aha.
Kila anayekalia tawi la mpapai lazima atadondoka.
Yes. Aha.
Hiyo ni kanuni ya mvutano.
Wow. Prophesy.
Hivi naongea na watu ndani ya nyumba?
Yes, sniper.
Nimekuja kukupa kanuni ya kutoka kwenye umaskini.
Amen.
Na leo sijaja kiroho sana.
Yes, sir.
Nipo rohoni.
Aha.
Lakini nimekuja na tools sio za kiroho sana.
Aha.
Ili ninyi muweze kufanikiwa.
Amen.
Sema mimi nakuba nisikie.
Amen.
Hivi naongea na mtu mmoja hapa.
Yes, sniper.
Nimesema pesa ni ya kiroho.
Aha.
Na kiroho ya pesa imeshikiliwa kwa upande wa roho, upande wa giza.
Yes. Oh, yes.
Kwa 100%.
Yes, sir.
Na ndio maana unaona sisi wa kiroho wa kimwili, wa upande wa nuru, tunapambana 100%.
Yes, sir. Aha.
Lakini hatuwezi tukapata pesa.
Yes, sir.
Kwa sababu pesa wenzetu wamejua kanuni ya kuikumbatia. Sisi tumeikosesha kanuni.
Wow.
Leo na wiki hii utavunja hiyo roho na utamiliki pesa katika jina la Yesu.
Yes, sir. Amen. Amen.
Aliyeinua mikono juu apokee hiyo kanuni katika jina la Yesu.
Pokea.
Sema amina kubwa nisikie.
Amen.
Hivi naongea na mtu mmoja hapa.
Yes, neighbor.
Kwa hiyo mtu akipanda juu ya papai na akajiachia, lazima tu ataanguka.
Aha. Yes. Ah.
Anayeanguka kutoka juu ya mpapai lazima ataumia.
Yeah.
Anayeanguka kutoka juu ya papai lazima mpapai utavunjika.
Yes, sir. Yes.
Anayeanguka kutoka juu ya papai lazima atapata kidonda.
Yes, sir. Aha.
Kanuni ya pesa.
Yes.
Umekuwa na kidonda kwenye biashara yako.
Yes, sir.
Umekuwa na maumivu kwenye eneo la uchumi.
Yes, sir.
Kwa sababu haujazingatia kanuni.
Oh, yes.
Hawajanielewa.
Ay, ay, ay.
Haujazingatia kanuni ya mvutano.
Yes, sir.
Hivi naongea na watu ndani ya nyumba?
You are talking to us.
Naongea na watu ndani ya nyumba?
Yes, neighbor.
Hivyo ili uweze kupata matokeo mazuri na mafanikio makubwa katika maisha yako na katika kila kitu ambacho unakifanya, lazima uweze kutafsiri kanuni ya kupata pesa.
Aha. Yes. Ah. Yes, sir. Amen.
Pesa haipatikani kwa kanuni ya maombi. Pesa haipatikani kwa kanuni ya kufunga.
Amen.
Pesa haipatikani kwa kanuni ya kuhudhuria ibada kila siku.
Yes, sir.
Pesa haipatikani kwa kanuni ya kukosa ibada kila siku.
Yes, sir.
Ili usipoteze pesa, inabidi uweze kuwekeza fedha yako kwenye biashara unayoifahamu vizuri.
Yes, sir. Oh, yes.
Najua mnatarajia tu niwaambie tutaomba tutapata pesa. Tumeomba sana.
Yeah.
Lakini kila siku hauna hata sadaka.
Yes, sir.
Leo sikia kanuni.
Aha.
Ili uweze kwa kupata pesa.
Yes, sir.
Namba moja, kanuni ya kipesa.
Aha.
Ukiacha ile ya roho in general, tunapokuja katika mwili wa damu na nyama, lazima uweze kuwekeza pesa zako kwenye biashara au kwenye miradi Unayoijua vizuri.
Yes, sir. Yes, sir. Oh.
Hivi naongea na mabilionea ndani ya nyumba?
Yes, sniper.
Naongea na watazamaji wa Eagles TV.
Amen.
Sikiliza habari za kumi. Inua mikono yako juu, sema financial dominion.
Financial dominion.
Kanyaga chini, sema kumiliki pesa.
Kumiliki pesa.
Piga makofi, omba, sema lazima nimiliki pesa.
Lazima nimiliki pesa kuanzia siku ya leo na wiki lote hii.
In the name of Jesus.
Amen.
Sema amina kubwa nisikie.
Amen.
Kwa hiyo unakuta mtu anachukua mkopo.
Yes, sir.
Anachukua mkopo wa shilingi 700,000.
Yes, sir.
Anaenda kulipa deni shilingi 400,000 iliyotangulia. Alafu anawekeza shilingi 250,000 kwenye biashara. Anataka hii aliyoweka apate faida na aende akalete mrejesho wa 700,000. Hakuna kitu kama hicho.
Yes, sir. Hey.
Bado hawajanielewa.
You are preaching, you are teaching.
Utanielewa tu. Sema mimi nakubali sikie.
Amen.
Mtu unaenda unaingia kwenye microfinance. Mtu anaenda unakopeshwa shilingi 70,000.
Yes, sir.
Alafu unaambiwa kila wiki urudishe shilingi 12,000. Ili ufanye haraka uweze kupewa zingine.
Yes.
Shilingi 70,000 itafanya biashara gani?
Yes.
Inayokwenda kuzalisha pesa ya kurudisha na wewe upate pesa ya kula.
Yes. You are teaching, you are preaching.
Hivi naongea na watu ndani ya nyumba?
Yes, sniper.
Naongea na watu ndani ya nyumba?
Yes, sir.
Naongea na watu ndani ya nyumba?
Yes, sniper.
Sema mimi nakubali sikie.
Amen.
Sema mimi nakubali sikie.
Amen.
Hivi naongea na watu ndani ya nyumba?
Yes.
Inua mikono yako juu, sema nitamiliki pesa.
Nitamiliki pesa.
Sema mimi nakubali sikie.
Amen.
Kwa hiyo kanuni hii inatakiwa iweze kukuongoza kuweza kujua namna ya uwekezaji. Pesa, namna ya kumiliki pesa inakuja kwa namna uwekezaji aina mbili.
Oh, yes.
Namba moja, uwekezaji wa kiroho.
Yes, sir.
Ambayo ni kutoa sadaka zako.
Oh, yes.
Namba mbili, uwekezaji kwenye eneo na kitu sahihi.
Yes, sir.
Unachokifanya kwa ajili ya uzalishaji.
Wow. Wow.
Mimi ninyi hata kama mnielewi, kuna watu wananielewa kule kwenye TV.
Amen.
Na watanielewa vizuri sana na watafanikiwa kwa mkono wangu.
Amen.
Sema mimi nakubali sikie.
Amen.
Sema mimi nakubali sikie.
Amen.
Unashauriwa kuweka pesa zako katika uwekezaji ulio wazi.
Oh, yes.
Ili uweze kuelewa na kufanya maamuzi sahihi juu ya pesa zako.
Yes, sir.
Sema mimi nakubali sikie.
Amen.
Watu siku zote wana tamaa ya kufanya maamuzi bila kufanya upembuzi wa kina.
Yes, sir. Oh, yes.
Na bila utaalamu wowote wa kila ambacho wanakifanya.
Oh, yes.
Ilhali wanajificha chini ya maombi na chini ya huduma ya kinabii na chini ya kiroho.
Oh. Oh, yes. Yes, sir.
Wamejaa roho lakini hawajajaa akili.
Oh.
Pesa inatakiwa mtu mwenye akili.
Yes, sir. You are teaching.
Hivi mnaelewa ninachoongea?
Amen.
Hatufanyi upembuzi sahihi.
Yes, sir.
Wa wazi wa kila ambacho tunakiwezeke, tutawekeza katika nini?
Oh, yes.
Hivi naongea na watu ndani ya nyumba?
Amen.
Kabla haujafanya vitu vyote, kabla hujaingia kwenye biashara, kabla haujaanzisha kampuni hiyo, kabla haujaenda kukopa hela, maana pesa zote zinazokopwa inamsababisha mkopaji kuwa mtumwa.
Oh, yes. Yes, sir. Oh, yes.
Utumwa wako utakuwepo kwenye marejesho.
Amen.
Kabla haujaenda kukopa ili uwe mtumwa, hakikisha kwamba umekataa utumwa kwenye ufahamu wako.
Yes, sir. Yes, sir.
Kabla haujafanywa kuwa mtumwa uliyekopa kwake.
Amen.
Sema mimi nakubali sikie.
Amen.
Inatakiwa tafute maarifa na kila ambacho kinakuvutia. Ni nini kinachokuvutia katika ule uwekezaji ambao unataka kwenda kufanya?
Yes, sir.
Leo uwezi ukapata pesa.
Amen.
Alafu ukimbilie kwenda kununua kiwanja.
Oh, yes.
Na ukidai ya kwamba kiwanja kikikaa muda mrefu inapanda thamani. Ni kweli kiwanja kinapanda thamani. Umechukua shilingi milioni 3, ni maskini peke yake ndio anafanyaga hivi.
Yes, Aha.
Umechukua shilingi milioni 3 au milioni 4, umeenda kuwekeza kwenye kiwanja.
Yes.
Wakati huo kuna mtu alianza biashara na 500,000, leo ana milioni 5.
Yes, sir. Aya. Professor.
Sikatai kununua kiwanja, ni sehemu ya baraka za Mungu.
Yes, sir. Aha.
Sikatai kukopa, ni sehemu ya baraka za Mungu.
Aha.
Watu hawataki kunielewa. Sema mimi nakubali sikie.
Amen.
Lakini unaenda kununua kiwanja, unawekeza hela kwenye kiwanja.
Aha. Yes, sir.
Sema mimi nakubali sikie.
Amen.
Badala ya kuzalisha pesa ikuzalishie, ili zikisha kuwa nyingi ukanunue kiwanja.
Aha. Oh, yes.
Unachukua hela unaenda kuwekeza kwenye kiwanja.
Aha.
Kiwanja kinalala porini, huku unadaiwa karo ya shule.
Yes, sir. Aya.
Kiwanja kinalala porini, huku hauna hela ya kwenda kukiendeleza.
Oh, yes. Yes, sir.
Pesa inatakiwa iwekwe sehemu yenye mwendelezo.
Amen. You are teaching, you are preaching.
Hivi naongea na watu ndani ya nyumba?
Yes, neighbor.
Pesa inatakiwa iwepo sehemu yenye mwendelezo.
Aha. Yes, sir.
Unaelewa nachoongea? Lakini watu wengi walianza kujenga, lakini hawakupiga mahesabu ya kwamba hizi pesa nazoziweka hazitanifikisha kule juu.
Amen. Yes, sir. Yes, sir.
Badala ya kujijengea leo, lazima nitafute biashara au uwekezaji, niziwekeze hizi pesa hizi zinizalishie, ili napoanza kujenga nimebaki na mtaji, natumia faida.
Aha. Amen. Yes, sir. Aha. Yes, sir. Oh, yes.
Piga kelele, sema financial dominion.
Financial dominion.
Sema mimi nakubali nisikie.
Amen.
Hivi unaelewa nachoongea? Lakini naongea na unachoelewa, unaelewa nachoongea?
Yes, sniper. Yes. Yes, sir.
Kwa hiyo usipokuwa mwangalifu, hata kile kidogo ulicho nacho utashtukia kimepotea, na kinapotea katika mazingira kubwa.
Oh, yes.
Kwa sababu hukuwa na akili kubwa.
Yes, sir.
Ulikuwa na kidogo na akili yako ilikuwa ni ndogo. Au mtu anaweza akawa na kikubwa lakini akili imekuwa ni ndogo.
Yes, sir. Oh, yes.
Leo mtu unaweza ukawa una shilingi milioni 50, tutoe mfano, alafu unaenda kuparamia gari aina ya Prado ya milioni 35, mpaka unakuja kuihudumia umekula milioni 40.
Yes, sir. You are teaching.
Alafu unataka milioni 10 ulizozibaki nazo zikuzalishie pesa za kufidia milioni 50 ulizokuwa nazo.
Why?
Huo ni uchawi
Kabisa.
Hivi naongea na mtu mmoja hapa?
Amen.
Wakati unapokuwa mtu anakwenda kununua, mtazamaji wangu, ile gari ya thamani, kumbe angenunua gari, maana gari ni gari, yote ina miguu minne, ili miradi angenunua gari ya shilingi milioni 10 abaki na shilingi milioni 40, awekeze kwenye biashara, huku anatumia gari ya milioni 10.
40. Amen. Yes, sir.
Baada ya mwaka mmoja atakuwa amezalisha mara milioni 40. Una uwezo wa kuzalisha milioni 10 kwa haraka kuliko milioni 10 kuzalisha milioni 40.
Yes, sir. Yes, sir. Oh, you are teaching. Amen.
Wewe kwenye TV, pokea pesa.
Napokea.
Pokea pesa, pokea pesa katika jina la Yesu.
Napokea, napokea, napokea.
Hivi naongea na mtu mmoja.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Ongea na watu ambao hata kodi hawana. Ndio nakusaidia, huna kodi kwa kuwa hukuwa na akili. Hakuna ambaye hajawahi kushika pesa. Yupo? Ah? Kiwango cha mimi nachoshika sio kiwango chako.
Amen.
Lakini kila moja amewahi kushika pesa.
Amen.
Na ndio maana katika eneo la utoaji Mungu amempa kila moja room.
Yes.
Kila moja amepewa chumba cha kutoa.
Oh, yes.
Hakuna anayesema mimi siwezi katoa. Never. Maadamu unaishi, unavaa, una kitu cha kutoa ili uweze kuzidishiwa.
Amen.
Niendelea au niishie hapo?
Endelea.
Sema amina kubwa nisikie.
Amen.
Sema amina kubwa nisikie.
Amen.
Namba 2, watu wengi wamiliki pesa kwa sababu ya aina ya watu waliowazunguka. Zungukwa na watu wanaoijua pesa na wanaoishika pesa na kuitendea pesa haki wakati wote, na wewe utakuwa na akili ya kuzungukwa na pesa, kuitendea pesa haki.
Oh, yes.
Na utakuwa na akili ya kugenerate pesa.
Wow.
Zungukwa na watu ambao hawajui pesa, hawajui kuwekeza, hawajui miradi. Hata sisi tunaofanya huduma, aina marafiki wanaokuzunguka wanaamua kesho uwe nani. Unaona level yangu mimi kama Nabii Sniper, Kiwango cha level yangu natakiwa kushinda na watu walionizidi juu.
Oh yes. Yes sir.
Ili mimi niweze kupanda, nipande juu, lazima niwe na watu walionizidi.
Yes. Yes. Aha. Yes sir.
Hivi naongea na watu ndani ya nyumba.
Yes sniper.
Unawekeza na akina nani?
Aha.
Lazima uwe na watu wanaojua nidhamu ya pesa.
Oh yes.
Watu wanaojua uwekezaji wa pesa.
Yes sir.
Watu wanaojua namna ya pesa inavyopatikana na mzungu, na namna uweke mtaji kiasi gani, upokee mtaji kiasi gani.
Aha. Yes sir.
Sio hata kwenye vikundi vyenu vya mikopo mnakuwa na watu wasiojua maana ya uzalishaji wa pesa.
Yes sir.
Ndio maana akili zenu lazima muwe 7 au 3 au 5. Unasikia ili huyu akikimbia tunakuja kukamata vitu vyako. Wengi wenu mmekamatwa vitu vyenu bila ninyi kupoteza. Kuna rafiki uliyekuwa naye amepoteza, amekuingiza kwenye kongwa.
Yes, sir. Amen.
Naongea uongo kweli?
Ukweli kabisa.
Kwani maana mkienda kukopa mkopo lazima muungane vikundi, huwezi ukakopa mwenyewe.
Yes sir.
Aina ya rafiki unayetembea naye ndiye anayeamua uwe nani.
Amen.
Uzunguke na watu wanaojua pesa.
Yes sir.
Watu wanaoishika pesa kila wakati.
Yes sir.
Watu wanaojua kutengeneza pesa nyingi.
Oh yes.
Kanuni hii ni nzuri sana.
Yes. Aha.
Sema amina kubwa nisikie.
Amen.
Na kuna msemo wa Kiswahili unasema.
Aha.
Kuna msemo wa Kiswahili unasema.
Aha.
Niambie rafiki yako.
Yes sir.
Nami nitakwambia wewe ni nani.
Yes.
Tell me your friends and I will tell you who you are. Mimi kama Makondeko sitakiwi kujitambulisha kwako. Unajua mimi ni nabii, najua kutabiri, mimi nimefanikiwa. No. Natakiwa nikuonyeshe marafiki zangu ni akina nani. Alafu marafiki zangu watakuambia kwa kuwaona tu, kwa kuwajua tu, watakuambia mimi Makondeko ni mtu wa namna gani.
Oh yes.
Una shida na kina nani? Unafanya biashara na kina nani?
Yes sir.
Kwenye eneo la kutoa umeshikamana na kina nani?
Yes sir.
Maana kanisani tuna vikundi vitatu. Kuna kundi la kwanza la watu walioshindwa, maskini kabisa ambao hawajui maana ya kumpa Mungu.
Yes, sir. Yes sir.
Kuna kundi la pili ambalo wao wapo tu, hawaelewi waende wapi, wako kama bendera.
Aha.
Upepo ukienda wanaenda, ukirudi unarudi.
Wanaenda. Aha.
Kuna kundi la tatu la mabilionaires.
Yes. Yes.
Hao ndio kama hata kama hawana, lakini wanajua kanuni na wanatekeleza.
Yes. Amen.
Hivi naongea na watu ndani ya nyumba?
Yes sniper.
Sema amina kubwa sikie.
Amen.
Haleluya watoto wa baba.
Amen.
Kwa hiyo mtandao ulionao ndio kipimo cha utajiri wako. Marafiki ulionao ndio kipimo cha utajiri wako.
Amen.
Nilikuja kushtukia.
Yes sir.
Nimezungukwa na marafiki ambao bahati nzuri Mungu alinisaidia. Mimi ukija kunisifia sana hata wala hatuelewani. Maana mara zote nachukuaga alert ya kwamba hivi unavyonisifia kuna kitu. Sema amina kubwa sikie.
Amen.
Lakini nilikuja kushtukia nina marafiki ambao hawana pesa.
Yeah.
Wanaitwa consumers.
Consumer, yeah.
Ni watu ambao kazi yao ni kunyonya badala ya kusambaza.
Ayaya. Ayaya.
Kwa hiyo wewe unakuwa kwao kama msambazaji. Na wakisha kunyonya wanakuacha dry kwa sababu hawana uwezo wa kuongeza.
Oh yes.
Hivi naongea na watu hapa au naongea mwenyewe?
You are talking house.
Hawana uwezo wa kuongeza.
Yes.
Kwa hiyo watakunyonya alafu watakudrop. Naongea na mtu mmoja hapa.
Yes, sniper.
Wakisha kudrop wataenda kumtafuta mtu mwingine ambaye wanaweza wakamnyonya tena.
Aha.
Maana wewe wakisha kudrop wanaweza kusema, oh, unajua yule bila shaka amelaaniwa. Yule bila shaka ana mapepo. Yule alikuwa anaringa sana. Wakati ulipokuwa na hela ulikuwa unasaidia sana.
Yeah.
Wakati ukiishiwa, badala ya wao kukumaliza wanasema ulikuwa unaringa ulipokuwa na hela.
Yes, sir.
Wakati wewe ulipokuwa na hela ulikuwa na roho nzuri. Tatizo ulikuwa na uchaguzi sahihi ya watu unaoshinda nao.
Oh.
Kama unataka uwe na hela, chagua watu wenye pesa ushindane nao.
Yes, sir.
Pesa ina masikio, pesa ina mkumbo, pesa una mkono.
Amen. Amen.
Hivi kuna mtu ananielewa?
Yes.
Hii ni operation ya financial dominion.
Amen.
Umiliki wa pesa, na mtamiliki pesa katika jina la Yesu.
Amen.
Aliyesema amina aweze kunisaidia kusema amina.
Amen.
Kwa kadiri ya unavyokuwa na marafiki ya watu wenye ujuzi mkubwa wa pesa, ndivyo na wewe utakuwa na ujuzi mkubwa wa kupata pesa.
Yes, sir. Amen. Yes, sir.
Utakuwa na uchungu, utajituma, Utatamani kuwa wao.
Oh, yes.
Ambacho hakitakiwi kwako ni wewe kuwa na wivu na watu waliofanikiwa.
Yes, sir.
Jifunze kwa watu waliofanikiwa, usiwe na wivu na watu waliofanikiwa.
Aha.
Tatizo kubwa la maskini hasa walioko makanisani na hata kule nje ni watu ambao wanawachukia watu waliofanikiwa.
Yes, sir. Yes, sir. Oh, yes.
Wanawanena kila aina ya maneno.
Yes, sir.
Wakimwona mtu anafanikiwa anasema huyu ni Freemason.
Aha.
Manake Mungu hana uwezo wa kutoa utajiri.
Oh, yes.
Wakati Mungu anasema yeye ndiye aletaye nguvu za kupata utajiri.
Aha.
Nimeleta nguvu za kupata utajiri katika jina la Yesu. Ndio juzi nikawaambia, mkimwona mchungaji huduma imekuwa, ameenda kuzimu.
Napokea. Aha. Yes, sir. Mm.
Ukiona mchungaji huduma imegoma, hajaitwa.
Aha. Aha.
Manake ni kwamba amwamini kama Mungu anaweza kukuza huduma.
Amen.
Itakuwa na watu atakuwa mabilionea.
Amen.
Aliyesema mimi napokea kuwa bilionea, pokea bilionea, pokea bilionea, pokea bilionea, pokea financial dominion.
Napokea. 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 I receive it.
Sema mimi nakuba nisikie.
Amen.
Rudi kwenye kitu kae.
Aha.
Lazima ukiwa na watu wanaojua kanuni ya pesa wamekuzunguka, utakuwa na kanuni ya pesa, utakuwa na uchungu namna kuitafuta.
Yes. Aha. Aha. Amen. Right. Yes, sir.
Na kanuni yako ya kwanza, kanuni ya kwanza inatakiwa iwe kwenye eneo la utoaji.
Aha. Yes, sir. Amen.
Sema mimi nakuba nisikie.
Amen.
Pale unapojua kumpa Mungu sadaka zako, mbingu itajua kukupa mbadala.
Yes, sir. Wow.
Na wewe lazima utakuwa kama wao, kwa kuwa umezungukwa na watu wenye kanuni ya kila ambacho unakitaka.
Oh, yes.
Sema mimi nakuba nisikie.
Oh, yes.
Kanuni namba 3, kuweka akiba. Weka akiba. Akiba ya kwanza kwenye eneo la uchumi wako na pesa zako inatakiwa uweke madhabahuni.
Oh, yes.
Watu wengi wanajua kuwekeza akiba kule nje, lakini Yesu akasema kuna mkulima moja alilima na akavuna sana.
Yes. Yes. Oh, yes.
Akaenda akavuna ghala la kwanza, ghala la pili, ghala la tatu, mpaka maghala 7.
Yes, sir. Aha.
Na akafurahi, moyo wake ukafurahi.
Yes, sir.
Akasema nafsi yangu sasa ufurahi sana, maana sasa nitakuwa nakula na kushiba na kusaza.
Aha. Oh, yes.
Lakini Mungu akatokea akamwambia, mpumbavu wewe, haukuweka hazina kwa ajili ya kesho, umeweka hazina kwa ajili ya nafsi yako.
Aha. Yes, sir. Aha. Aha.
Kwa hiyo siku ya leo wezi watakuja kukuua.
Yes. Ah.
Zile pesa zote ulizouza nafaka, wezi wanakuja kuchukua.
Yes, sir. Oh, Jesus.
Watu wengi wamewekeza hazina kwa akili zao.
Mm.
Ndio maana unamkuta mtu hawezi kula vizuri, lakini ana hela benki. Kesho akiugua anachukua hela benki, anaanza kwenda kununua matibabu. Na ngoja nikufundishe usichokijua. Ni rahisi sana. Hivi mnanielewa au naongea na watu hapo waliokufa?
Yes, sniper.
Sema mimi nakubasikie.
Amen.
Ni rahisi sana. Ni rahisi sana kwa afya na pesa kushirikiana kununua ugonjwa.
Amen.
Afya
Yes, sir.
na pesa zinashirikiana vizuri sana kununua ugonjwa, lakini ni vigumu sana kwa ugonjwa na pesa kushirikiana kununua afya.
Amen.
Nini ninachomaanisha?
Yes.
Wakati ukiwa na afya unafukuzia pesa.
Amen.
Huwezi kula vizuri, huwezi kuishi vizuri, huwezi kujijali bila kujua ya kwamba unatumia zile pesa unazozipata kwa ajili ya kununua ugonjwa.
Mm.
Wakati ukishakuwa mgonjwa, hakuna namna pesa itanunua afya. Pesa zote zitaliwa, zitaisha, na bado utabaki kuwa ni mgonjwa.
Oh, yes.
Mlango wa ugonjwa kuingia ni moja, mlango wa ugonjwa kutoka haupo. Ndio maana lazima tuingie kiroho, ndio sasa tuweze kukilazimisha kukitoa.
Oh, yes.
Unaweka hazina yako kwenye nini? Nisomee kwenye kile kitabu cha Luka 6:45 na Luka 12:34. Soma kwa haraka.
Luka 6:45.
Aha. Luka 6:45.
Luka 6:45.
Aha.
Mtu mwema katika hazina njema ya moyo wake
Katika hazina njema ya moyo hutoa yaliyo mema.
hutoa yaliyo mema.
Asante sana. Asante sana. Okay, naenda Luka 12:34. Soma haraka.
Luka 12:34.
Na leo Mungu atakuponya huo ugonjwa na wiki hii katika jina la Yesu.
Amen.
Ehe.
Kwa kuwa hazina yenu ilipo, ndipo itakapokuwapo na mioyo yenu.
Kwa kuwa hazina yako ilipo, ndipo na moyo wako utakapokuwepo. Kwa hiyo sasa mtu mwenye akili, mtu anayetaka kutajirika, lazima ajue namna ya kuweka hazina.
Oh yes.
Inua mikono yako juu, sema kuweka hazina.
Kuweka hazina.
Mtu mwema katika hazina ya moyo wake anatoa kilicho chema.
Oh yes.
Watu wengi wameshindwa kuwekeza hazina zao.
Oh yes.
Maana pale roho yako ilipo ndipo hazina yako inapokuwepo.
Oh yes.
Na pale hazina yako inapokuwepo ndipo roho yako inapokuwepo.
Yes sir. Amen.
Mioyo yetu na roho zetu zinahitajika ulinzi kutoka madhabahuni.
Yes sir. Yes.
Kumbe ukiweka pesa zako madhabahuni, roho wa madhabahu atachukua roho yako itakuwa madhabahuni.
Yes sir. Aha. Yes sir.
Wakati wa chai wanapokuja, hawataiona biashara yako, hawataona uwekezaji wako, watakuja kukudondosha, watakuta moyo wako umekumbatiwa na malaika kwenye madhabahu.
Yes sir. Amen. Amen. Yes. Yes. Amen.
Pale hazina ilipo, rudi kwenye kitu kae kidogo, ndipo na moyo wa mtu unapokuwepo.
Aha.
Sasa watu wengi leo wameshindwa kuwekeza. Mtu anapata hela, anawekeza kwenye biashara kubwa, hawezi kumtolea Mungu fungu la 10, wala hawezi akatoa dhabihu. Unapambana na Petro anasema, Bwana mkubwa, nimefanya kazi usiku kucha. Sio kwamba kazi hufanyi.
Oh yes.
Ni watu wangapi ambao walienda wakapata pesa nyingi, walipowekeza kwenye biashara, biashara ikabuma, kwa sababu walianza wenyewe, hawakuweka hazina na hawakuweka akiba.
Yes sir. Oh yes. Oh yes. Amen.
Akiba yako ni matokeo yako uzalishaji wako wa kesho.
Yes sir. Oh yes.
Inua mkono wako juu, sema nitamiliki pesa.
Nitamiliki pesa.
Sema amina kubwa nisikie.
Amen.
Kwa hiyo kabla kutumia pesa kwa siku, mwezi, mwaka, tenga kwanza kiasi cha pesa kwa ajili ya uwekezaji wa kiroho, ambayo inaanzia kwenye fungu la 10, inakuja kwenye sadaka na mambo mengine.
Yes sir.
Alafu namba 2, tenga pesa kwa ajili ya uwekezaji mzuri wa kesho na baadaye.
Amen. Amen.
Watu wengi wazazi wao walikuwa na pesa. Wazazi walipokufa waliwaachia pesa. Hawakuwekeza kiroho. Hata kama waliwekeza kiroho, kuna uwekezaji kiroho lakini kwa upande wa giza ambao hauna matokeo.
Oh yes. Yes sir.
Na wala hawakuwekeza kwa ajili ya kesho.
Amen.
Na pesa huwezi ukatumia nyota ya mtu mwingine.
Amen.
Huwezi ukasema baba alikuwa tajiri, kwa hiyo pesa itanitii, mimi kwangu pesa zitakaa. No. Pesa lazima utumie nyota yako mwenyewe ya pesa.
Yes sir.
Sema mimi nakuba nisikie.
Amen.
Hivi naongea na mtu mmoja hapa.
Yes sniper.
Kwa hiyo mwezi, siku, mwaka, make sure umewekeza katika madhabahu na kuweka akiba.
Amen.
Hazina yako ilipo ndipo na roho yako inapokuwepo.
Amen.
Kwa hiyo roho yako inapokuwepo kwenye biashara Sinza, unapokuwa kwenye biashara Kariakoo, unapokuwepo kule Makoroboi Mwanza, unapokuwepo sijui kule Soko Matola, unapokuwepo sijui wapi kote, roho yako inapokuwepo, wewe unakuwepo kama wewe, lakini hazina yako ilipo ndipo na roho yako ilipo.
Yes sir. Yes sir.
Na hazina yako ipo kwenye utajiri, lazima roho yako Mungu ainue aiweke kwenye utajiri.
Amen.
Sema amina kubwa nisikie.
Amen.
Hivi naongea na mtu mmoja hapa ananielewa.
Yes sniper.
Sema tena amina kubwa nisikie.
Amen.
Watu wengi wameathirika ambao ni waanga wa kutokutoa, waanga wa kutokuwekeza kwa ajili ya kesho.
Oh yes.
Sadaka ambazo mtu anatoa leo ni uwekezaji kwa ajili ya kesho upande wa kingdom.
Amen.
Na kwa hiyo kinachowapata ni kuingia kwenye hasara, maana hawana kanuni inayoongoza. Pesa inaongozwa na kanuni ya kiroho, lakini ipo katika pia kanuni ya asili.
Amen. Oh yes.
Pesa ina nguvu ya uvutano binafsi, na kwa kiasi kikubwa pesa inaofuata watu wanaoithamini sana na kuitumia vizuri.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Ukiwa na pesa unaichezea pesa.
Yes sir.
Pesa inakujua, kwa sababu pesa inajua kanuni ya uvutano.
Aha.
Kumbuka kule mwanzo Nilisema pesa ina macho, una mdomo, una masikio, una akili na ina nguvu nyingi zaidi ya mwanadamu.
Yes.
Ndio maana mwanadamu yeyote akipata pesa anakuwa na nguvu, lakini akikosa pesa anakuwa mnyonge, kwa sababu pesa ina nguvu.
Amen. Yes, sir. Yeah.
Pokea nguvu ya pesa katika jina la Yesu.
Napokea.
Sema amina kubwa nisikie.
Amen.
Sema amina kubwa nisikie.
Amen.
Sema amina kubwa nisikie. Hii ina maana kuwa ili uwe na mvuto wa pesa, yafaa uijali pesa, ujali muda, ujali mambo ya rohoni, ujali hatima yako, ili uweze kupangia na kupangua vile vyote ambavyo ni vibaya.
Amen. Oh, yes. Oh, yes. Yes, sir. Yes, sir.
Lazima uweze kujali hivyo vitu ambavyo nimevitaja, na Mungu akupe neema katika jina la Yesu Kristo.
Aha. Amen.
Weka vipaumbele kwenye matumizi ya pesa zako, na ziwe ni matumizi sahihi itakayozalisha kwa ajili ya kesho.
Yes, sir. Oh, oh yes.
Watu wengi leo pesa imewakimbia kwa sababu hawakuwa na nidhamu na pesa,
Oh, yes.
hasa watu walioko makanisani. Mtu aliyoko kanisani anaweza akawa na akiba ya shilingi 500,000 ameweka, na sio walioko kanisani tu, hata walioko nje, na anakiri kwa kinywa chake binafsi, anasema kwamba hizi hela zitanisaidia nikipata shida.
Hapo sasa.
Manake umeweka akiba kwa ajili ya shida.
Shida.
Hakuna namna shida itakosekana kuja kwako, kwa sababu umeita shida mwenyewe kwa kinywa chako na kwa mdomo wako.
Amen. Yes, neighbor.
Je, ni wangapi mtaani kwako ambao mwanzo walikuwa wana pesa lakini leo hawana pesa? Ni wangapi mitaani kwako ambao mwanzo walikuwa na pesa lakini wana pesa mpaka leo?
Oh, yes.
Wamejua namba moja, kanuni ya kiroho.
Yes, sir.
Na nilikwambia kanuni ya kiroho iko mara mbili, upande wa giza na upande wa shetani.
Mara mbili. Amen.
Inategemea unaitekelezaje.
Yes, sir.
Sema mimi nakubali sikie.
Amen.
Na watu wangapi ambao walikuwa na pesa lakini waliheshimu na ikawaheshimu, ila tu walipoiletea pesa dharau na kutumia pesa bila mpangilio. Sema amina kubwa nisikie.
Amen.
Pesa una uwezo wa kukukimbia. Nimekuambia pesa una mkono, una mguu, na pesa una uwezo wa kukukimbilia.
Yes, sir.
Nimekuja na operation wiki hii ili pesa ikukimbilie katika jina la Yesu.
Yes, sir. Amen.
Na kama pesa ilikukimbia, pesa itarudishwa kwako.
Amen. Yes.
Sema amen.
Amen.
Hivi naongea na watu ndani ya nyumba?
Yes, neighbor.
Naongea na watu ndani ya nyumba.
Yes, sir.
Pesa mara zote inaleta taswira.
Yes.
Pesa ina tabia.
Amen.
Pesa ina elimu. Pesa ina damu. Pesa una usemi. Sema amina kubwa sikie.
Amen.
Juzi niliwaambia ya kwamba hakuna mtu maskini ambaye ni mnyenyekevu hata moja.
Yes.
Maskini ni mnyenyekevu kwa sababu hana pesa.
Oh, yes.
Na ndio maana tukitaka kukujua unyenyekevu wako, tunakuombea kwanza Mungu akupe pesa ndio tujue tabia zako.
Yes, sir. Oh, yes.
Kwani wangapi wana waume nyumbani kabla hawajapata pesa, waume walikuwa ni watiifu, ni wana upendo. Watazamaji, naongea uongo?
Live. Kweli.
Wanaume walikuwa ni wenye upendo kabla hawajapata pesa.
Yes.
Walipopata pesa ndio ulijuaga mume wako kwamba ni dume la mbegu.
Oh, yes. Jesus.
Hivi naongea na watu ndani ya nyumba?
Yes, neighbor.
Mnanielewa mnielewi?
Amen.
Si unajua pesa ina hisia.
Yes, sir.
Haleluya.
Amen.
Mtu kama hakuna pesa, hakunaga hisia ya mapenzi ndani ya nyumba.
Hakuna.
Ukitaka mume wako asizini, nyime chakula. Mnyime chakula, usimpe. Hata kuwa na hisia kabisa ya mapenzi.
Exactly.
Pesa ina nini?
Ina hisia.
Ina hisia.
Ina hisia. Yes.
Sema amen.
Amen.
Yaani ukitaka mtu akose nguvu ya kupigana, mnyime chakula.
Chakula.
Chakula kinapatikana kupitia pesa.
Amen.
Si ndio?
Amen.
Matokeo ya vitu vyote vibaya ni ukosefu wa pesa. Kahaba anaenda kufanya ukahaba kwa sababu ya pesa.
Ya pesa.
Jambazi anaua kwa sababu wewe mwenyewe walikuchomekea kwa sababu hauna pesa.
Ya pesa.
Wewe mwenyewe ukaenda kuchomekea kwa kuwa hauna pesa.
Amen.
Hawataki hawa, wananiangalia tu.
Oh yes.
Sema mimi nakuwa sikie.
Amen.
Pesa ina hisia. Pesa ina akili. Kwa hiyo maskini yoyote asije kwako akwambia unajua jamani, Yaani yule mama jamani ni mnyenyekevu. Ni mnyenyekevu kwa sababu asiyekuwa na pesa hatambuliki. Kwa ataleta kelele, nani atamjua? Lakini mwenye pesa hata akiwa na sura kama ya tembo, hakuna anayeona sura kama ya tembo.
Aha. Yes, sir.
Pesa ina tabia ya kufunika aibu.
Yes, sir. Yes.
Hivi naongea na watu wananielewa?
Amen.
Sema mimi nakupa sikia.
Amen.
Mkono juu, pokea kumiliki pesa katika jina la Yesu.
Napokea, napokea. Hey.
Amina.
Yes.
Mwanangu, pesa ikikutokea ndio tunajua tabia yako.
Yes, sir.
Mimi nawasaidia, nataka mmiliki pesa.
You are teaching, you are preaching.
Na leo nimesema siongei na ninyi, naongea na watu wanaotazama kwenye TV.
Oh, yes.
Yeyote anayesikiliza, pokea huku kumiliki pesa katika jina la Yesu.
Napokea.
Sema mimi nakupa sikia.
Amen.
Wewe vitu vingi utavijua wakati umepata pesa. Wakati umepanga nyumba, unamsalimia kila mtu. Mungu alipokujalia ukapata hela ukajenga nyumba. Wakati ulikuwa huna gari, ulikuwa unatembea mitaani, wewe ni mnyenyekevu kishenzi. Ulipopata gari, madimbi unayoyajua kila siku, huwezi ukashika brake uache wasiokuwa na gari wapite.
Oh yes.
Wewe unaenda tu eti una haraka, eti unajifanya una haraka. Unafika unakanyaga maji paka yanawarukia watu wasiokuwa na hela. Hiyo ndio tabia ya pesa.
Yes, sir.
Nisiwadanganye, najua walokole tunapendaga jamani, tuko rohoni. Pesa sio ya rohoni tu. Umeelewa?
Amen.
Ndio maana Mungu ni jawabu la mambo yote. Mungu na pesa wana uwezo moja, wana nguvu moja, wanazidiana kwenye utendaji.
Amen.
Pesa haiwezi kanunua uzima, Mungu analeta uzima.
Yes, sir.
Pesa haiwezi kachukua roho ya pesa, inaweza kuchukua roho ya mtu na Mungu anaweza kuchukua roho ya mtu.
Oh yes.
Hivi naongea na mtu mmoja hapa.
Yes, sir.
Pesa inaweza kumbadilisha mtu na Mungu anaweza kubadilisha mtu.
Amen.
Pesa haiwezi kanunua pepo, lakini Mungu anaweza kuleta pepo.
Amen. Amen.
Kwa hiyo pesa na Mungu wana nini? Wana nguvu moja, utendaji tofauti.
Yes, sir.
Angalia wewe hauna pesa na una Mungu, na kuna mtu ana hela lakini hana pesa, hana Mungu. Ana pesa ila hana Mungu. Nani mwenye nguvu miongoni mwenu?
Mwenye pesa.
Nauliza mtazamaji wangu, wewe una Mungu lakini hauna pesa, lakini kuna ndugu yako au jirani yako hana Mungu lakini ana pesa. Wengine hapa mna kaka zenu hawana Mungu na wanaenda kwa waganga, wamefuata kanuni zote, wamepata pesa. Wewe una Mungu, tena Mungu wa nabii muuaji anayetajirisha kinyume nyume na kimbelembele. Sema mimi nakusikia.
Amen.
Nani anampigia magoti mwenzake?
Mwenye pesa.
Asiyekuwa na pesa na anampigia magoti mwenzake.
Yes.
Kakako hana Mungu, ana pesa. Ndio maana nakwambia hivi, Mungu ana nguvu, pesa ina nguvu. Tena nguvu ya pesa ni ile inaonekana hivi. Haleluya.
Amen.
Sema mimi nakupa sikia.
Amen.
Na ndio maana mlokole yeyote, mtu yeyote aliyoko kanisani, akipata pesa, ni wachache wana uwezo wa kucontrol pesa wakiwa kwenye madhabahu.
Yeyote,
Wakipata pesa wanaanza kumshusha mchungaji thamani, wanaanza kumshusha nabii thamani.
Amen.
Sasa nikuulize, wewe ulikuja hapa huna pesa, nimepambana upate pesa.
Yes, sir.
Alafu unapata pesa unataka kunishusha thamani.
Yes, sir.
Wewe hujawahi kupigwa wewe. Sema mimi nakupa nisikie.
Amen.
Sio nakupiga kiroho, tusizinguane. Sema mimi nakupa nisikie.
Amen.
Wengi mkipata pesa ndio unasikiaga nabii huyu anapenda hela. Wakati ukuwa na hela, nabii alikuwa anapambana upate hela. Nabii amekupambania kiroho na kimwili, amekufungua. Ulipopata hela, nabii anapenda hela, anataka hela yangu, bila kupiga mahesabu kwamba kabla hujaja kwa nabii, nabii alikuwepo na alikuwa na hela.
Yes, sir.
Hizo ndio hamtaki kuitikia, na ndio sasa nimeingia huko. Sema amina.
Amen.
Na somo la leo ni refu kidogo zaidi ya zingine. Sema amina kubwa nisikie.
Oh yes.
Nimekuja na financial dominion.
Amen.
Watu wanaomiliki pesa ni watu wanaojua kanuni.
Amen.
Na kanuni nimesema ipo ya kiroho na kanuni ya kiasili.
Yes, sir.
Kanuni ya kiroho, na pamoja lazima uwe na heshima ya kumpa aliyekupa. Kanuni ya kimwili lazima uweze, namba moja nimetaja kuambatana na watu waliofanikiwa kwenye eneo hilo.
Amen.
Lazima uzungukwe na watu wenye tabia ya pesa. Sema amina.
Yes. Amen.
Lazima uwe na nidhamu ya pesa.
Aha.
Sio unaenda unakopa 500,000, unalipa deni la nyuma 300,000, unakula 50,000, unawekeza 150,000.
Hey. Hey. Hey.
Alafu unataka 150,000 izalishe 500,000.
Umepiga.
Haiwezekani.
Yes. Yes.
Na hapo ndio walokole wengi wana madeni.
Wengine mko hapa mna madeni mpaka kwenye nywele.
Yes sir.
Kwa sababu mnakopa bila kukusudia. Nafuu ulale njaa, lakini ukienda kukopa, kopa kitu kinachokutoa na usitumie kwa matumizi. Baada ya kuweka kumpa Mungu priority, weka mipango yako mzuri wa namna unavyoweza ukamiliki kesho yako, maana leo, jana imepita, leo imepita.
Oh, yes.
Tunachofanya leo tunajenga kesho.
Yes, sir.
Ukifanya leo vibaya unajenga kesho mbaya.
Yes, sir.
Ukifanya leo nzuri unajenga kesho nzuri.
Amen.
Sasa naingia topic namba 2 katika hilo. Nisikilize vizuri. Hilo ni neno ambalo Rebeka anamwambia mwanae Yakobo. Nisikilize, niangalie kila moja. Tii sauti yangu.
Yes.
Tii sauti yangu. Unaweza ukanisomea kwa haraka au nisome mwenyewe kwa kukimbia?
Naweza nikasoma.
Ha? Haya, Mwanzo 26.
Naweza nikasoma.
Mwanzo 27, Mwanzo 27:1.
Mwanzo 27:1.
Aha.
Ikawa Isaka alipokuwa mzee na macho yake yamepofuka asione,
Alipokuwa mzee na macho yamepofuka asione,
akamwita Esau mwanae mkubwa, akamwambia mwanangu, na akamwitikia mimi hapa.
akamwita Esau mwanae mkubwa, akamwambia mwanangu, Akamwambia mimi hapa.
Akasema, tazama sasa mimi nimekuwa mzee, wala sijui siku ya kufa kwangu.
Akasema, mimi nimekuwa mzee, Na siku ya kufa changu sijui.
Basi nakuomba, chukua mata yako,
Na nataka chukua upinde wako, na upinde wako,
podo lako na upinde wako, ukaende nyikani ukaniwindie mawindo, ukanifanyie chakula kitamu namna nipendayo,
nenda kaniwindie mawindo, Niangalie, niangalie, fanya chakula kitamu namna ninaupenda, ili unilile, niletee ili nile, ili roho yangu.
ukaniletee ili nile, na roho yangu ikubariki kabla sijafa.
Kinachokubariki kwenye madhabahu ni roho ya nabii, sio nabii.
Wow.
Kuna roho iliyoko ndani ya nabii. Ile roho ikifurahi, kesho yako inafurahi.
Yes, sir. Amen.
Ukifurahisha roho iliyoko ndani ya babako, roho yako itafurahi.
Yes, sir. Amen.
Endelea kusoma.
Na Rebeka akasikia.
Na nisikilize. Na Rebeka akasikia. Akasikia nini?
Isaka aliposema na Esau mwanae.
Isaka aliposema na Esau.
Basi Esau akaenda nyikani.
Basi Esau akaondoka kwenda nyikani.
Awinde mawindo ayalete.
Ili aweze kuwinda mawindo.
Rebeka akamwambia Yakobo mwanae.
Rebeka akaenda akamwambia Yakobo mwanae.
Akisema, angalia, nimemsikia baba yako akisema na Esau,
Akamwambia, angalia, nimemsikia babako anasema na kaka yako, akinena, nenda kaniletee mawindo,
ndugu yako akinena, niletee mawindo, ukanifanyie chakula kitamu ili nile,
na unitengenezee chakula kitamu ili nile,
na kukubariki mbele za Bwana kabla ya kufa kwangu.
Ili aweze kumbariki mbele za Bwana.
Basi,
Kinachogombaniwa ni baraka, kanuni ya kumiliki pesa.
Oh yes.
Ehe.
Basi mwanangu, sikiliza sauti yangu kama ninavyokuagiza.
Basi mwanangu, Sikiliza, tii sauti yangu kama ninavyokuambia. Watoto wa baba, mkitii sauti yangu kama baba yenu, mtaenda kumiliki magari yenu, mtaenda kumiliki biashara zenu.
Aha. Amen. Amen.
Tii sauti yangu kama baba yako, utamiliki pesa.
Yes, sir. Amen.
Hey!
Hey!
Sema fire.
Fire.
Eh?
Enenda sasa kundini.
Nisikilize. Nenda sasa kundini,
ukanitwalie wanambuzi wawili,
ukanitwalie mwanambuzi wawili walio wema,
walio wema, nami nitafanya chakula kitamu kwa baba yako,
nami nitakifanya kuwa chakula kitamu kwa baba yako.
Namna ile aipendayo.
Mwanambuzi wawili nitatengeneza namna ile anavyopenda.
Yes, sir. Kisha utampelekea baba yako, apate kula, ili akubariki kabla ya kufa kwake.
Kisha utampelekea babako apate kula, Nawe aweze kukubariki kabla hajafa.
Ah.
Sema mimi nakubali, sikie.
Amen.
Sasa hii hapa ni historia ya Esau, historia ya Isaka, Esau mwanae, Yakobo mwanae na mama yao Rebeka. Sasa niangalie vizuri kwa kitu usichokijua.
Oh, yes.
Mimi naitwa mzee wa mafunuo. Sema mimi nakubali, sikie.
Amen.
Inua mikono yako juu, sema nitatii sauti ya babangu.
Nitatii sauti ya babangu.
Nami nataka niweze kumiliki pesa.
Nami nataka niweze kumiliki pesa.
Nisikilize, Isaka anataka kufa.
Aha.
Na Isaka anataka nyama kabla hajafa. Na anamuita Esau.
Yes, sir.
Anamwambia nenda kaniletee nyama.
Yes.
Na mamake na Yakobo anasikia habari za nyama inayokwenda kuletwa.
Yes, sir.
Na anamwacha Esau anaondoka kwenda kuleta nyama.
Aha.
Mama yake na Yakobo anakuja kwa Yakobo.
Yes, sir.
Anamwambia wewe ndio nataka uwe wa kwanza.
Aha.
Baba kupe kwa wa kwanza katika jina la Yesu.
Amen.
Baba kupe kwa wa kwanza kwenye uchumi wenu.
Amen.
Kwenye familia yako wewe wa kwanza kumiliki pesa.
Hivi naweza nikawatabiri watoto wa baba kidogo?
Professor.
Nisikilize vizuri, naitwa the Sniper wa Flash Radi.
Yes sir.
Nimekuja na mafuta juu ya kichwa changu.
Yes sir.
Natangaza utamiliki pesa.
Napokea.
Natangaza financial dominion.
Napokea.
Natangaza financial dominion.
Amen.
Natangaza umiliki wa pesa.
Amen.
Rudi kwenye kitu kae.
Yes sir.
Anamwambia nisikilize Yakobo, baba yako anataka nyama na kaka yako ametumwa nyama.
Ah. Yes sir. Aha.
Muache kakako aende, alafu mimi nitakuelekeza nyama wanapopatikana.
Yes sir. Wow.
Nyama wanapatikana wapi?
Yes sir.
Nyama wanapatikana kwenye zizi.
Aha.
Yakobo hajaweka nyama, lakini mama aliweka nyama kwa ajili ya Yakobo.
Yes sir. Amen.
Umeweka nini kwa ajili ya kizazi chako?
Yes sir.
Umeweka nini kwa ajili ya kesho yako?
Yes sir.
Watu walioitikia wapokee baraka katika jina la Yesu.
Napokea.
Nasema pokea baraka katika jina la Yesu.
Napokea.
Hivi naweza nikatabiri watoto wa baba kidogo?
Amen.
Piga kelele, sema flash ya radi.
Flash alert.
Ambaye talking to somebody.
Yes, sniper.
Look at kitu kale.
Aha.
Look at kitu kale.
Aha.
Kuna wakati ambapo Rebeka alitangulia kwenda nyikani kufanya kazi, akamleta kondoo wa kike, akaenda akashughulika, akapata kondoo wa kiume, akawaweka kwenye zizi, wakazalishana.
Yes sir. Oh yes. Amen. Yes, sir. Oh yes. Yes sir.
Watu wataka kunielewa. Kwa hiyo wakati nyama inahitajika ili baraka, wakati sadaka inahitajika ili baraka iweze kuachiliwa, sadaka ya Yakobo ilishawekwa tayari jana.
Yes. Aha. Oh yes. Aha. Wow.
Watu hawataka kunielewa.
Oh.
Hivi naongea na watu ndani ya nyumba.
Yes, sniper.
Utajiri wa Yakobo ulishawekwa, uko tayari.
Yes, sir. Aha. Amen. Ay, yeah.
Piga kelele, sema financial dominion.
Financial dominion.
Tamaa ya moyo wangu, watoto wangu wawe na pesa.
Amen.
Moyo wangu unavuja damu, natamani muwe na pesa.
Amen.
Moyo wangu unalia, natamani mtajirike.
Amen.
Sema mimi nakubali sikie.
Amen.
Hivi naongea na watu ndani ya nyumba.
Yes, sniper.
Naongea na watu ndani ya nyumba.
Yes.
Naongea na watu ndani ya nyumba.
Yes, prophet Elijah.
Kwa hiyo Rebeka alikwisha jiandaa na kufanya maandalizi.
Aha. Aha. Ah.
Namna ya kumiliki pesa lazima ufanye maandalizi.
Ah. Yes sir.
Maandalizi ya kwanza nimekuambia ya kiroho, ya kujua namna ya kumpa Mungu, namna ya kumtolea Mungu.
Aha. Oh, yes. Aha.
Actually Mungu anasema nawe utampenda Bwana Mungu wako kwa mali zako zote, amini, kwa nguvu zako zote, akili yako yote, na kwa mali zako zote.
Yes, sir. Zote.
Wengi tumempenda Mungu kwa akili, tumempenda Mungu kwa nguvu, lakini tumemsahau Mungu kwenye mali. Ngoja nitakwambia kanuni ya kumiliki pesa ikoje. Sema amina kubwa nisikie.
Amen.
Hivi mnanihurumia au mnanielewa?
Oh yes.
Sema amina kubwa nisikie.
Amen.
Kwa hiyo Rebeka alitangulia kuwekeza wanyama, maana alijua kuna siku baraka inakuja kutokea, na mwanangu ninayempenda anayenisaidia kazi jikoni, ambaye alimshika ndugu yake kisigino tokea tumboni kwangu, atatakiwa kuja kuovertake, na itakapotajika kuja kuovertake, anayefanya kwa haraka ndio anayefanikiwa. Anayefanya biashara kwa uelegevu aweze akafanikiwa. Anayefanya kazi kwa mkono uelegevu ataangukia kwenye umaskini. Watu wengi wanasema, unajua wachungaji wanatajirika na hela za washirika. Na wewe njoo ujaribu uchungaji uone. Njoo tu uingie kwenye uchungaji kama huku kuna hela. Kwanza hela za washirika gani wewe? Hivi wewe hapo unatumaga sadaka 1000 kwenye simu? 1000 inunue hata soda. Sema mimi nakubali sikie.
Yani
Niwaulize hapa, kuna mtu amekuja hapa na hela ya kunitajirisha?
Wapi?
Hii nguvu nayoongea hapa nikisha toka hapa, kuna mtu anajua naenda kula nini?
Hapana.
Ah?
No.
Mnasema unajua wachungaji, jamani, hasa manabii. Kwanza manabii wote manabii wa kweli wana frequency ya pesa, maana mafanikio ya uchumi upo mkononi mwao.
Amen.
Na namba moja wao ni mimi. Sema mimi nakuwa sikia.
Oh yes.
Sasa we kama unadhani ni rahisi, na we njoo uwe mchungaji tuone. Na kama tunatajirika kupitia uchungaji, basi ni bidii zetu ndio zinatutajirisha. Kwa sababu angalia muda ninautumia. Muda wote natumia kuwawazia watu wasio ndugu zangu. Mamangu hata sijui mara ya mwisho nilimwazia lini. Muda wote natumia kuwaombea watu nisiowajua wasionijua.
Amen.
Kwani wewe unanijua? Achana mimi. Sema mimi. Hivi naongea na mtu mmoja hapa.
Yes sir.
Muda wote natumia pesa zangu kujitoa kwa watu wasio ukoo wangu.
Exactly.
Wewe wakati unakula, mimi nimefunga.
Amen.
Wewe wakati unacheka, mimi nalia.
Amen.
Wakati umelala usingizi, mimi nipo kwenye magoti Baba.
Oh yes.
Kumbuke yule mama. Kwa hiyo bidii ile ninayowekeza, hata wewe ungewekeza kwenye biashara bidii kama hiyo, ungefanikiwa.
Yes. Amen. Amen. Naam. Yes.
Umeelewa vizuri nachoongea?
Amen.
Mchungaji au nabii ndiyo kanuni ya mwisho katika jamii.
Amen.
Na ndio maana kitu chochote kikimpata mshirika, watu wanakimbilia kwa nabii. Niombee, niliwaambia siku ya Jumapili. Sema amina.
Amen.
Baba niombee jamani. Lakini hicho hicho kitu kikimpata nabii ni tangazo, likimpata waziri linafichwa, likimpata mfanyabiashara linafichwa, likimpata nabii bango.
Public. Yes.
Bango.
Amen.
Kwa kuwa mimi ni mchungaji ndo nawafundisha mvuke nje ya box.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Mkiona ninyi kwenye ndoa zenu mna stress, mchungaji anakuja anaombea ndoa yako, anashauri ndoa yako. Mchungaji ndoa yake kukuwepo na stress, mmebeba mabango. Ile ndoa haina, sijui kama itadumu. Hivi naongea na mtu mmoja hapa.
Oh yes.
Rebeka alipopata kondoo hakumla.
Yes, sir.
Alimweka kwa ajili ya akiba, maana alijua kuna kitu kinakuja. Na kwa hiyo Rebeka alinunua kondoo mbili, alizitafuta akaziweka, zikaanza kuzalishana. Nimeshasema, na kondoo zilipokwisha kuzalishana zilikuwa zinazalishana kwa ajili ya kesho. Lakini Esau alikuwa ni mtaalamu wa kuwinda. Kila alipoenda porini alikuwa haweki akiba. Sawa eh?
Amen.
Kuna wengi hapa ninyi ni wataalamu wa kufanya kazi, lakini hauweki akiba.
Oh, yes. Amen.
Simaanishi ile akiba ya kuweka, oh, unajua akiba ninayozungumzia ni hii ya madhabahuni namba 1.
Yes sir.
Ya wekeni hazina zenu sehemu ambako nondo wala kutu hazipandi wala kuharibu.
Yes sir.
Maana pale hazina ya mtu ilipo ndipo na roho yake inapo Hiyo ni sadaka.
kuwepo. Amen. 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 Amen.
Mnanielewa vizuri ninachoendelea?
Yes neighbor.
Umiliki wa pesa ni pale ambapo umeweka mambo yako katika utaratibu mzuri kwa ajili ya Mungu na kwa ajili ya uzalishaji, ili uendelee kuzalisha, maana Mungu ni uzao na utazalisha bila kukoma. Kwa hiyo umiliki wa pesa lazima uweke utaratibu wako mzuri kwa ajili ya Mungu, kwa ajili ya kumpa Mungu fungu la 10 na sadaka zote. Muda wote madhabahu inapokupa agizo la kwenda kuleta sadaka, madhabahu inakupa agizo la kwenda kupata mahitaji yako. Madhabahu inaponyamaza, siku moja Musa akasema usipokee sadaka zao.
Oh yes.
Na watu wakalia kwa machozi wakisema naomba upokee sadaka, maana sadaka yako isipopokelewa hatima yako haijapokelewa mbinguni.
Amen.
Sadaka yako isipopokelewa biashara yako haijaachiliwa.
Amen.
Hivi naongea na mtu mmoja hapa ananielewa?
Amen.
Badala ya Rebeka kufurahia nyama ya kondoo wake, ilibidi awatunze ili waweze kuzalisha kwa ajili ya kesho. Badala ya kula kwa anasa, badala ya kutumia pesa ovyo ovyo, baada ya kumtolea Mungu, weka mambo yako kwenye utaratibu. Vaa nguo nzuri, lakini sio kwa kushindana. Lala pazuri, usilale vibaya. Na wapenda ndugu zangu wa Nigeria, priority zao namba 1 chakula, namba 2 kuvaa, namba 3 sehemu ya kulala. Ni vitu vya muhimu sana kwao. Sisi wa Tanzania, chakula mtu ana pesa anakula vibaya. Na jinsi utakavyotambulishwa ni jinsi ulivyovaa. Waingereza wanasema you will be dressed how you have dressed. Okay? Yaani jinsi ulivyovaa ndivyo unavyotambulishwa. Sema mimi nakubasikie. Unaweza ukavaa nguo ni nzuri tu, lakini ukifika kuomba kazi atapewa mtu aliyevaa suti ya mtumba iliyojikunja kunja. Kazi ya jana ilishaweka akiba kwa ajili ya kesho. Unapoweka utaratibu mzuri na akiba kwa ajili ya kazi yako na mali zako, kuendelea kuzalisha faida bila ya utakuwa na haja ya kufanya kazi kubwa tena, maana mtiririko ule wa kiroho ulioweka, zile dhabihu zako, namna unavyomtolea Mungu, namna unavyofanya, itasababisha umiliki wako kwenye biashara yako iwe laini, na hautasumbuka kufanya kazi kubwa tena, wala hautasumbuka kupigana vita.
Amen.
Na Mungu akupe hiyo neema katika jina la Yesu.
Napokea.
Kumbuka kuna utofauti Wa utu wa Yesu au Yesu mtu, mtu Yesu. Sema amina kubwa sikie.
Amen.
Na kanuni za Yesu. Kwa Mungu kuna vitu viwili. Kuna mtu Yesu na kuna kanuni za Yesu. Wale waliompokea mtu Yesu walipewa uwezo wa kuwa wana, lakini hawakupewa uwezo wa kuwa matajiri. Lakini waliopokea kanuni za Yesu, hata kama hajaokoka, hajafanyika mwana, lakini amepata neema ya kuwa tajiri. Kwa hiyo Yesu ana kanuni na Yesu ana mtu kama Yesu. Waliompokea Yesu kama Mwokozi wanasababishwa kuwa wana. Lakini wangapi wamempokea Yesu na ni maskini? Kama kumpokea Yesu ingekuwa inaleta utajiri. Walokole tumempokea Yesu kama Yesu, lakini tumekataa kupokea kanuni za Yesu zinazoleta utajiri.
Oh yes.
Kuna watu ambao hawajaokoka, hawaingii kanisani. Sawa? Lakini hawajampokea Yesu kama Yesu, ila wanazifuata na kutekeleza kanuni za Yesu, ni matajiri. Wanatumia kanuni. Kwa hiyo mbingu, nisikilize. Nisikilize.
Oh yes.
Mbingu kuna kanuni za kifalme.
Aha.
Alafu kuna kanuni za uzima.
Yes sir.
Sema amen.
Amen.
Sasa hapa ndio wengi tunachanganya. Nimesema hatutaki kufuata kanuni. Kanuni za kiuchumi, kanuni za kumiliki zipo kwenye kumtolea Mungu na zipo katika kufanya kazi. Unamkuta mtu anaomba hataki kufanya kazi.
Yes sir.
Maombi na kufunga na kadhalika ni kanuni ya mtu Mwokozi Yesu. Aliyoko ndani yake lazima aombe. Aliyoko ndani yake lazima afunge.
Oh yes.
Aliyoko ndani yake lazima ajinyime mambo ya duniani.
Amen. Aha.
Lakini kanuni za Yesu, aliyoko kwenye kanuni lazima awe na pesa.
Yes sir.
Hata kama anakunywa pombe, lazima awe.
Aha.
Kumbuka kuna kanuni ya ufalme.
Yes sir.
Sema mimi nakubali sikie.
Amen.
Hivi naongea na watu hapo wananielewa.
You are talking house.
Kuna kanuni za kifalme.
Aha.
Kanuni ya kifalme iko hivi. Nisikilize vizuri. Kanuni ya uumbaji. Kuna kanuni ya ufalme na kuna kanuni ya uumbaji. Kanuni ya ufalme ni kila anayetekeleza na kufuata na kuyatendea kazi ndio anafanikiwa. Hiyo ni kanuni ya ufalme. Kanuni ya uumbaji haijalishi huyu anatekeleza, huyu atekeleze, huyu atekelezi. Yote inawapata watu kwa wakati mmoja. Kanuni hiyo ni kanuni ya mvua na jua. Mvua na jua ni reflection ya uumbaji. Ya kwamba mvua inaponyesha haiwachagui walokole wala haiwachagui wasio walokole. Uongo kweli?
Ukweli.
Inawanyeshea watu wote.
Wote.
Mlevi aliyekunywa pombe mpaka anena hivi anafaidika.
Inamnyeshea. Yes, sir.
Ambaye amefunga kwa maombi usiku kucha ajala anafaidika na mvua.
Yes, sir. Amen.
Hiyo ni kanuni ya uungu. Kanuni ya uumbaji.
Amen.
Sema mimi nakubali sikie.
Amen.
Narudia. Kanuni ya uumbaji inawapata watu wote.
Yes sir. Oh yes.
Inapata Waislamu, waganga wa kienyeji, manabii, walokole, wafanyabiashara, wasio na biashara, walevi na wasiokunywa pombe.
Yes sir. Yes sir. Yes sir. Yes sir. Oh yes. Oh yes. Aha. Aha.
Wote jua inawawakia.
Amen.
Hiyo ni kanuni ya uumbaji.
Kila uumbaji.
Sema amen.
Amen.
Uweze ukasema mimi kwa kuwa sasa nabii natabiri sasa mvua ikinyesha itanyesha mwenyewe. Unajidanganya. Kanuni ya uumbaji, yeye ni Mungu anayetoa mvua kwa Lakini kanuni ya kifalme, kanuni ya mafanikio inawapata wale tu wanaotekeleza na kutenda na kufuata kila ambacho wameelekezwa.
wote. Amen.
Utakapoisikiliza sauti yangu kwa bidii, hiyo ni kanuni ya kifalme.
Oh, yes. Yes sir.
Na kuangalia kuyatenda yote na kuamuru.
Aha.
Kumbuka huyu anayemwambia kwamba anayesema utakaposikiliza sauti yangu kwa bidii na kuangalia kuyatenda, ndio yule yule anayewanyeshea watu wote wanaosikiliza na wasiosikiliza.
Yes, sir.
Anawapa neema ya uungu.
Amen.
Sema mimi nakubali sikie.
Amen.
Lakini tunapofika kwenye kanuni ya kifalme, wote wanaonyeshewa mvua.
Aha. Yes.
Na wasionyeshewa mvua kwa wakati mmoja, inakuja kupembuliwa ya kwamba wale wanaotakiwa kufanikiwa ni wale waliotekeleza kanuni ya kifalme.
Aha. Aha. Amen. Yes, sir. Oh, yes.
Na hizi kanuni unapozitii na kuzifanya ndipo unapofanikiwa. Na Rebeka anamwambia Yakobo, tii sauti yangu.
Amen.
Usianze kusema baba atanigundua. Tii, mimi ndio nakuelekeza, mimi ndio niliweka mkondoo akiba, nimeweka utaratibu mzuri kwa ajili ya sadaka.
Oh, yes.
Si kinachotakiwa ni sadaka?
Yes, sir.
Mimi nimeweka sadaka, weka akiba kwa ajili ya sadaka zako
Ah. You are teaching, you are preaching.
na kwa ajili ya watoto wako baada yako.
Amen.
Alichoenda kutafuta Esau ni nini? Sadaka. Hakuweka akiba.
Amen.
Umeelewa?
Amen.
Kila alichokuwa anapata anakula. Wakati inafika anataka kuachiliwa baraka, hana sadaka ya kutoa.
Yes, sir.
Yakobo mamake ameweka sadaka kwa ajili ya mtoto wake.
Amen.
Kumbuka, ili wewe uwe tajiri sio lazima na wala utakiwi kuokoka kwanza. Nisikilize vizuri. Najua wale walioko rohoni wanasema, oh, sasa anafundishaje nini? Achana mimi. Wewe sio Mungu uliyeniita. Sema mimi nakupa sikie.
Amen.
Sio lazima uokoke kwanza.
Mm.
Kumbuka, matajiri wengi sio waliookoka. Matajiri wengi ni wale ambao hawajaokoka. Wamefuata kanuni ya kifalme, iwe ya giza au ya nuru.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Aidha kanuni za Yesu na kanuni za ulimwengu wote. Sema mimi nakupa sikie.
Oh, yes.
Huwezi kuwa tajiri bila kufuata na kuzitekeleza na kuzitendea kazi kanuni za Yesu. Aidha kanuni za Yesu na kanuni za ulimwengu wote hazina chochote cha kufanya wala hazihusiani na dini. Ila Yesu anahusiana na dini. Kwanza Yesu hana dini, Yesu sio Mkristo. Lakini inajulikana kwamba waliitwa Wakristo, na maana inaonekana Yesu ni wa Wakristo. Lakini je, Muislamu na mvuta bangi akija Yesu amponyi? Si anamponya, si ndio?
Yes, sir.
Hao ni Wakristo kwani? Kwa hiyo inapofika kwenye kanuni za kifalme hazipo kwenye Ukristo wala Uislamu wala upagani, zipo kwenye anazitekeleza. Jamaa mwenye Colgate alikuwa hajaokoka, lakini aliamua kumjaribu Mungu, na Mungu anajaribiwa kwenye eneo la sadaka. Akamtolea, akawa anamtolea Mungu fungu la kumi. Fungu la kumi. 1 kwa 10. Kila anapotoa anapanuka, toa anapanuka, panuka. Baadaye akasema, mimi siwezi nikachukua moja Mungu achukue 10. Mimi siwezi nikachukua 9 Mungu achukue 1. Kuanzia leo nitakuwa nachukua 1, nitakuwa na Mungu, nampa Mungu 10 na ni 9. Kwa hiyo akawa anampa Mungu 9 kwa 1. Huyu mwenye Colgate unaoiona tunatumia duniani. Kuanzia hapo hiyo kampuni haijawahi kushuka mpaka leo tunavyoongea.
Amen.
Hiyo ni kanuni ya kifalme.
Yes, sir.
Je, alikuwa ameokoka?
No.
Hajaokoka. Mchawi anayekuroga, angalia, akienda kule kwenye madhabahu zao anatoa kafara ili wewe usifanikiwe kwenye biashara. Wewe ukija kwenye madhabahu yako utoi sadaka ili ufanikiwe. Kwa hiyo biashara yako inadondoka kila siku, kwa sababu kuna mchawi ametoa pesa na kafara za kutosha, amechinja wanyama ili biashara za watu ziweze kudondoka, hasa ninyi mlioko kanisani. Ninyi mkija mnakuja na maombi, Baba nakamata, unakamata mpaka unashtukia umekamatwa. Sema mimi nakusikia.
Oh, yes.
Hivi naongea na mtu mmoja hapa.
Amen.
Haya, huyo huyo mchawi aridhiki huko kwenye madhabahu zao, hawajaridhika, anakuja hapa kanisani. Hiyo ni kanuni ya kifalme tunazungumzia. Hatuzungumzii kanuni ya Yesu Mwokozi, Yesu kama mtu ambaye ametumwa kuja kuokoa. Tunazungumzia kanuni za mtu aliyetumwa. Hivi naeleweka vizuri eh?
Amen.
Ambazo yeye kama yeye ana kanuni yake ya kuokoa watu, waache dhambi, watu waombe, wafunge na nini na nini. Lakini kanuni zake za utajiri wake hazimwelekezi mtu kufunga ili apate mali. Ndio maana walokole leo mnafunga sana, mngekuwa matajiri. Haya, huyo mchawi akifika kanisani, inafika wakati wa sadaka, amezoea kutoa kafara kubwa kwa ajili ya kuwafunga watu. Nabii anasema tutoe nani pesa ya TV, anatoa. Na baadhi tunao hapa na wajua, sema mimi nakuwa sikie. Na wale usumbuke kwamba nitawakemea. Sitawakemea.
Na kuna mwanangu mmoja ana mitaala, nataka nimpe uzee wa kanisa. Sema amina. Ana mitaala alafu ana hela. Sema amina, tuwasikie. Hivi mnaelewa nachoongea lakini? Unataka kunielewa? Kanuni ya kifalme.
Amen.
Haya, huyo. Haya, anatoa sadaka. Maana kule alienda, alipotoa sadaka, mganga akatamka, akapokea nguvu, mabaya akakutokea. Anakuja kushindilia na huku. Mimi unapoleta sadaka zako nazitamkia, Mungu akubariki. Mungu akupanue. Baba Mungu angalie sadaka hizi uzikumbatie.
Amen.
Uzizidishe.
Amen.
Kila analofanya lifanikiwe. Wewe unafanya biashara, utoi. Mganga yule mchawi, biashara yake ni kukuroga. Na mimi nachoomba lazima kiwe kweli. Kwa ninapomwambia kila analofanya lifanikiwe, maana yake nafanikisha uchawi wake. Mbingu haizuii yeye kuja kukuroga baada ya mimi kubariki sadaka yake.
Oh yes.
Hivi naongea na watu wenye akili hapa, wananielewa.
Amen.
Huyu anataka kwenda Mwanza, lakini anataka kutembea kwa miguu, hana pesa. Sawa eh? Simama hapo hapo, anatembea kwa mguu. Kwenda wapi? Huyu anataka kwenda Mwanza, anatumia nini? Nani, baskeli au bodaboda? Tuweke bodaboda. Haya, simama hapa. Huyu anataka kwenda Mwanza, anatumia gari, ndio ile ya masaa 20. Sawa eh? Huyu anataka kwenda Mwanza ambako hao wanaenda, anatumia ndege. Dakika 60 anatoka uwanja wa Taifa, uwanja wa JK, inaitwa nini? Nani? Julius Kambarage Nyerere. Anatoka saa 12 kamili, saa 1:15 yupo Mwanza. Huyu hapa. Sasa ngoja tuulizane, nini kilichomsababisha huyu afike haraka na nini kilichomsababisha huyu akwame na huyu akwame zaidi na huyu atumie masaa 20? Ni nini? Ha? Pesa. Na ni pesa kwa sababu huyu amefuata kanuni ya usafiri. Lakini kanuni ya usafiri amepata kupitia kulipa gharama. Wengi wanakwepa gharama ili wapate kumiliki pesa. Kati ya wote aliyetangulia kutoka ni huyu. Kuna dhahabu, kuna pesa zinachukuliwa Mwanza, anaenda kwa mguu. Aliyefuata ni huyu, anaenda kwa bodaboda. Aliyefuata ni huyu, anaenda kwa gari ya kawaida au basi. Aliyefuata ni huyu, ndio wa mwisho, anaenda kwa ndege. Yupi anayekuwa wa kwanza kupata? Alienda kwa nini? Kwa sababu gani? Amefuata kanuni ya usafiri. Nisikilize, mambo ya mafanikio yapo kwenye kanuni. Huyu anaweza akawa kabla hajaanza safari amefunga kwa maombi, Baba nipe pesa, akakosa pesa. Baadaye akaingia, Baba naomba nilinde njiani, mguu usivimbe, maana uliwalinda wana wa Israeli. Mguu utavimba tu, maana hajajua kanuni. Umeelewa vizuri eh? Huyu anasema Baba wafume macho wote napoenda Bwana. Haleluya. Amekosa kanuni. Hivi na hivi, na naongea na mtu mmoja hapa. Naongea na mabilionea sana nyuma. Sema mimi nakuba sikia. Huyu amefunga kwa maombi, Baba zile pesa lazima nizichukue, lakini amekosa nini? Kanuni. Huyu mwenzake hajafunga kwa maombi wala hajaomba, amekurupuka kwenye shughuli zake, kaja kalala na tiketi yake, kaamka kwenda kupanda ndege, hata jina la Yesu hajaita. Ametangulia kwenda kuchukua pesa, hajatangulia. Geukia jirani yako muulize, unachelewaga wapi? Sema amen. Sasa nisimama hapa hapa pastor, sorry. Ni hapa ndio sasa watu wanatofautiana kwenye kanuni. Mambo ya kumiliki pesa ipo kwenye kanuni. Sema amina kubwa nisikie. Kanuni ya kujitoa kwako, kanuni ya kuona tofauti na watu wanavyoona, kanuni ya kuamini ya kwamba nina uwezo wa kufanya. Ukitaka kununua tiketi kwa maombi hautanunua, ni lazima utanunua kwa pesa. Sawa? Leo tujifungie hapa tuombe, alafu turudi nyumbani tuone malaika amekuletea unga. Hivi naongea na mtu mmoja hapa. Baadhi yenu mnadaiwa hapa kodi ya nyumba. Tufungie hapa siku 5 tusitoke hapa hadi Jumapili. Alafu utoke hapa twende tukaone kama mwenye nyumba anakusamehe. Utatoka umechoka, pressure utakayokutana nayo ni roho itachomoka. Sema mimi nakubali sikie. Hivi naongea na mtu mmoja hapa.
Naongea na mtu mmoja hapa. Mnaelewa vizuri? Kitu kilichoko hapa ni kanuni. Kanuni ya ufalme. Kanuni ya ufalme, tenda sawasawa na unavyoelekezwa. Fuata ile njia ambayo unaelekezwa kwamba itawahi kukufikisha kwenye mafanikio. Njia ya kukufikisha kwenye mafanikio, kumtolea Mungu, kumjua Mungu katika roho na kweli, kumwishia Mungu. Njia ya pili, uweze kuwa na mipangilio ya zile namba 1, 2, 3, 4 mpaka 5 nilizosema mwanzoni. Mojawapo ambazo nilisema, uzungukwe na watu ambao wamezungukwa na pesa. Uwezi ukazungukwa na wambea alafu tarajie uwe na pesa. Wewe utakuwa ni mtu wa kusutwa tu. Na watu wengine hapa mna damu ya kusutwa, mkimaliza siku 3 hamjasutwa, mnaona kabisa wiki imeenda vibaya. Sema amina. Hivi naongea vibaya? Yaani kuna watu na kuna watu wanapenda kusuta. Kazi yao ni kusuta. Inua mkono wako juu, sema nataka nimiliki pesa. Asante, rudini. Muda wangu umeisha, kesho nitatoa mfano zaidi.
Amen.
Hili ni somo kubwa sana, kesho nitaingia ndani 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 kwa ndani zaidi.
Yes.
Lakini kikubwa, Mungu akupe kujua kanuni na Mungu akupe pesa. Ufalme wa Mungu hatutaumiliki kwa maombi. Ufalme wa Mungu wa mbinguni tutamiliki kwa maombi na utakatifu. Lakini kanuni za ufalme tunamiliki kupitia kujua kanuni za kiroho na kutekeleza kanuni za asili. Zingatia kwamba unapopata pesa lazima ujue uwekezaji wa wazi. Usifanye kitu wengine wanafanya kwa sababu watu wengine walifanya. Nilimwona ameipata pesa, ameenda kuleta kitunguu Singida, akauza. Leo huyu anajaza gari nzima. Kumbe mwenzako alipata pesa, ana kanuni ya kiroho kwa upande mwingine unaomuongoza aweze kujaza gari kwa muda mfupi. Wewe huko kwenye madhabahu hii haujui kanuni ya kiroho upande wako. Hata ukipewa gari nzima siku mbili tatu utakuwa unapandisha nani mzigo moja. Nipeleke mzigo wangu, umeshukia Kimara Baruti, maana gari imegoma kuingia mjini. Sema amina. Nifikishie sokoni, sema amina. Amani ya Bwana iwe nanyi.
Amen.